Nikusalimie rafiki yangu popote pale ulipo na unapoendelea kusikiliza na kufuatilia. Leo Mungu ametupa neema ya kujifunza. Leo tuna topic inasema hawa ni watumishi wa kishetani makanisani au ni waganga makanisani. Na hizi ni ishara za Roho Mtakatifu kupitia ndoto, kupitia maono, kupitia sauti na kupitia ishara. Kwa hiyo ukiziona ukapuuza Roho Mtakatifu anapokuonya, anapokuelekeza, anapotaka kukutenga na madhabahu fulani, usiposikiliza, mwisho wa mwisho utapata matatizo na utakuta wale watakuwa na access ya kuharibu neema yako, maisha yako na hatima yako, na hautokuwa na msaada wowote kiroho. Kusoma Mathayo 7 kuanzia mstari wa 15 mpaka 21, maandiko anasema, jihadharini na manabii wa uongo, watu wanaowajia wamevaa mavazi ya kondoo, lakini kwa ndani ni mbwa mwitu wakali. Mtawatambua kwa matunda yao. Je, watu huchuma zabibu katika miiba au tini katika mibaruti? Hivyo hivyo kila mti mwema huzaa matunda mazuri na mti mwovu huzaa matunda mabaya. Mti mwema hauwezi kuzaa matunda mabaya, wala mti mwovu kuzaa matunda mazuri. Kila mti usiozaa tunda zuri hukatwa ukatupwa motoni. Ndipo saa mtawatambua kwa matunda yao. Si kila mtu aniambiaye Bwana, Bwana atakayeingia katika ufalme wa mbinguni, bali ni yeye afanyaye mapenzi ya Baba yangu aliye mbinguni. Lakini pia nataka kabla ya kuangalia hizo point au hayo maono na ndoto na sauti, tuangalie pia kwenye kitabu cha Yohana wa kwanza sura ya 4 mstari ule wa kwanza. Maandiko yanasema, wapenzi, msiamini kila roho, bali zijaribuni hizo roho kwamba zinatokana na Mungu, kwa sababu manabii wa uongo wengi wametokea duniani. Katika hili mwajua roho wa Mungu, kila roho ikilio kwamba Yesu Kristo amekuja katika mwili atokana na Mungu. Kwa hiyo haya ni mambo ambayo pia tunaona. Mwingine anaweza kukiri kwamba Yesu Kristo amekuja duniani, ametoka kwa Mungu, amekuja kwa mwili, lakini bado ni muongo katika mafundisho, ni muongo katika maneno yake, ni muongo katika roho anayoitumia nyuma yake. Kwa sababu nabii wa uongo, mwalimu wa uongo, mtume wa uongo hatuwezi kuwatofautisha kupitia huduma zao. Hapana, wanaweza kuwa na huduma kubwa, lakini nyuma yake roho inayoongoza si Roho Mtakatifu. Kumbuka, na waganga na wao wanaweza kuponya, wanaweza kutenda miujiza, lakini je, ni watumishi wa Mungu? Wale watumishi wa Farao walikuwa wanaweza kutumia kufanya miujiza, kuzalisha nyoka, kuleta baadhi ya ishara. Je, walikuwa ni watumishi wa Mungu? Rahasha. Lakini pia kabla ya nataka pia tuangalie hili neno Yesu sasa anasemaje? Wanapotambulika hao manabii wa uongo au watumishi wa uongo, kuna kitu ambacho Roho Mtakatifu anakuwa anataka tuchukue hatua ili tuweze kujitenga na wale watu, kwa sababu tukizidi kubaki kama mateka kwao, bado tunazidi kuwa watumishi wa adui na hatutowashinda. Ukisoma Yeremia 15 mstari wa 19, maandiko anasema, kwa sababu hiyo Bwana asema hivi, ukirudi ndipo na mimi nitakapokurejeza upate kusimama mbele zangu. Nawe ukitoa kilicho cha thamani katika kilicho kibovu, utakuwa kama kinywa changu. Nao watakurudia wewe, bali hutawarudia wao. Nami hapo ndipo nitakufanya kuwa kama ukuta wa boma la shaba juu ya watu hawa, nao watapigana nawe, lakini hawatakushinda, maana mimi niko pamoja nawe ili nikuokoe na kukuponya, asema Bwana. Nami nitakuokoa na mkono wa watu wabaya, nami nitakukomboa katika mkono wao wenye kutisha. Kwa hiyo hiyo ni kanuni ambayo utaitumia unapogundua madhabahu si ya Mungu. Lakini kanuni ya pili ambayo Roho Mtakatifu ametufundisha kupitia kitabu cha Wakorinto wale wa pili sura ile ya 6 mstari kuanzia wa 14 mpaka 16. Maandiko 14 mpaka 18, maandiko yanasema msifungiwe nira pamoja na wasioamini kwa jinsi isiyo sawasawa, kwa maana pana urafiki gani kati ya haki na uasi? Au pana shirika gani kati ya nuru na giza? Tena pana ulinganifu gani kati ya Kristo na Beliali? Au yeye aaminie ana sehemu gani pamoja na yeye asiamini? Tena pana mapatano gani kati ya hekalu la Mungu na hekalu la sanamu? Kwa maana sisi tu hekalu la Mungu aliye hai, kama Mungu alivyosema ya kwamba nitakaa ndani yao na kati yao nitatembea, nami nitakuwa Mungu wao, nao watakuwa watu wangu. Kwa hiyo tokeni kati yao mkatengwe nao, asema Bwana, msiguse kitu kilicho kichafu, nami nitawakaribisha. Nitakuwa baba kwenu, nanyi mtakuwa kwangu wanangu wa kiume na wa kike. Kwa hiyo haya ni mambo ambayo lazima uyajue. Mungu anahitaji tunapogundua madhabahu hizo za shetani au za kishirikina au ambazo si sahihi, ambazo Roho Mtakatifu amekuonya kupitia ndoto na maono, unatakiwa uchukue hatua hizi za kujitenga ili Mungu akuelekeze. Na unapotaka kuingia kwenye madhabahu yoyote, basi msihi Roho Mtakatifu akufunulie juu ya huyo mtumishi na juu ya hilo kanisa. Tofauti na hapo, wengi wapo kwenye madhabahu za shetani, wapo chini ya watumishi wa uongo, lakini hawajui, hawafahamu, wanatembea gizani. Na siku za mwisho utajiuliza kwamba hivi nilikuwa namtumikia Mungu? Na jinsi wengi wanavyodanganywa, unapoanza kuona ndoto mbaya juu ya hao watumishi au juu ya hilo kanisa. Sasa wale watumishi au wale waumini wa pale wamekuwa wakiwadanganya watu, oh, shetani ndiye anayekuonesha ndoto hizo, oh, labda shetani anataka kutenge na kanisa hili au madhabahu haya na mtumishi huyu ili uende kuangamia. Si kweli. Mungu anapokuonesha, yeye ndo anayeonesha ndoto tu, na anapokuonesha ndoto mbaya juu ya mtu, anakuonya juu ya yule mtu, anakuonya juu ya hilo kanisa, anakuonya juu ya huyo bosi, juu ya hiyo biashara. Kwa usije ukahisi shetani eti ndo anayekuonesha ndoto anataka kutenge na yule mtu. Mungu ndiye amemkataa. Kwa hiyo anachofanya Roho Mtakatifu ni kukuonya ili uchukue hatua na kujitenga ili aweze kukusaidia. Sasa ndoto hizi utaanza kuziona kwa hao watumishi au hilo kanisa. Ndoto ya kwanza utaona ndoto au maono wanakuibia, yule mtumishi anakuibia au kanisani mle wanakuibia. Cha pili utaweza kuona huyo mtumishi anakuzini au unaziniwa humo madhabahuni. Cha tatu ni sauti inakushuhudia kuwa ni waongo. Mungu anaweza kukushuhudia kwa sauti kupitia ndoto kukuonesha. Lakini nne, unachota nyayo au wanachota nyayo zako au wanakulisha vitu vichafu ndotoni. Ukiona madhabahuni au mtumishi huyo anakufanyia hayo, basi jua ni waongo. Au wanakulisha vitu feki au wanakuzia vitu feki, jua hao ni waongo. Na Mungu mwenyewe ndo anayekuonya. Roho Mtakatifu mwenyewe ndiye anayekuonya ili umsikilize, uchukue hatua na kujitenga na hilo kanisa na kujitenga na haya madhabahu, kwa sababu usipojitenga utakamatwa kwenye ulimwengu wa roho, utaanza kusumbuka, utaanza kupata hasara, utaanza kushuka, na mwisho wa mwisho utashangaa hata nguvu ya kiroho inapotea, hata nguvu ya kuota ndoto na kuona maono inapotea. Na mafundisho mengi ya wale watu hawakupeleki rohoni na kukufanya Roho Mtakatifu afunguke ndani yako au ujazwe Roho Mtakatifu. Wengi watakufundisha vitu vya kimwili ili usijazwe na Roho Mtakatifu, ili wazidi kukuibia, kukuteka na kukufanya mtumwa ili uzidi kuangamia. Lakini kitu cha tano utashangaa wanakushambulia au wanakudhuru ndotoni. Lakini sita, unashangaa wamelala ila wewe upo unatumika madhabahuni kwao. Kwa sababu ukiona wewe wao wamelala au mtumishi amelala alafu wewe upo unahudumia, ina maana wanakutendea kwa akili, wewe umekuwa mtumwa kwao. Ndo kama vile kwamba watumwa wamepanda farasi alafu mfalme anatembea kwa miguu. Kwa sababu mtu yeyote anayemtegemea Mungu kabisa, anatembea na Mungu wa kweli na Roho Mtakatifu wa kweli, yule ni mfalme, yule ni kuhani. Sasa yule mtumishi wa uongo ina maana ni mtumwa. Mtu yeyote asiyemtegemea Mungu ni mtumwa, hata kama ni tajiri vipi, hata kama unamuona kimwili ni mtumishi mkubwa, lakini kwenye ulimwengu wa roho kama anafanya uongo na udanganyifu, huyo ni mtumwa na ni shetani. Kwa hiyo usipokuwa makini utazidi kutekwa na kuumizwa. Lakini kitu cha saba utakachokiona, wamevaa hovyo au wamevaa uchi au wana nywele bandia kwenye ulimwengu wa roho, jua hao ni watumishi wa uongo. Lakini pia nane, utaona kuna mavi au majoka madhabahuni Au kuna makahaba madhabahuni, jua huyo ni mtumishi wa shetani. Maana makahaba kwenye ulimwengu wa roho ina maana ni kumtumikia Mungu mwingine ambaye si Mungu, makahaba wa kiroho. Lakini tisa, unashangaa wamelala kwenye matope au wamelala kwenye mikojo au wamelala kwenye maji machafu au wanakojoa mbele yako au wanakunya mbele yako, basi jua hao ni watumishi wa uongo, wanafanya udanganyifu kwenye ulimwengu wa roho. Lakini 10, unaona wamevaa nguo za kiganga au za kishetani, au wamevaa nguo za ndani madhabahuni, au wanakuibia nguo ya ndani, au wanakuibia kitu chochote kwenye ulimwengu wa roho, au wanakuzina vitu kama hivyo, basi jua hao ni watumishi wa uongo. Kwa hiyo Mungu anakuonya juu ya yule mtu. Wengine wanaona wale watumishi wanawakimbiza, wengine wanaona wanawadhuru, wengine unashangaa ni joka anageuka joka anakukimbiza. Hayo yote ni Mungu anakushuhudia kwamba huyo sie. Au mwingine unashangaa na kuibia Biblia, au mwingine unashangaa na kuibia chochote, au anakuibia mtoto, au anaiba nyota, anaiba maisha yako, au anakutumia unakuwa mtumwa, au anakushambulia na wanyama na viumbe mbalimbali. Ukiona hayo, usipostuka ukajua Roho Mtakatifu anakuonya kila wakati, utakuwa ni mhanga kwenye hayo madhabahu, na mwisho wa mwisho utakosa mwelekeo. Kumbuka Mungu anataka akukomboe, ndio maana amekupa somo hili ili uweze kutofautisha manabii wa uongo, watumishi wa uongo, mitume wa uongo, walimu wa uongo, wachungaji wa uongo. Si kila anayesema Bwana Bwana ni mtumishi wa Mungu. Si kila mtu mwenye madhabahu au ana watu wengi ni mtumishi wa Mungu. Si kila anayesema Yesu Yesu ni mtumishi wa Mungu. Wengine ni waongo, wengine sasa kwa dunia sasa ni waganga, ila wako makanisani. Kwa usipojua ukaongozwa na Roho na ukaonywa kwenye ulimwengu wa roho na ukatii, kila wakati utakuwa mateka na utazidi kuumia. Nawapenda. God bless you. Be a shining star in Jesus' mighty name. Shalom.